Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ambaye ameendelea kutujalia nguvu na afya njema. Nimekaa mkoa wa Manyara mwaka mmoja mzima nikiwa na afya kwa kweli. Si kwa kupenda kwangu bali ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana kwa kazi hii kubwa ambayo ameendelea kuifanya katika maisha yangu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuwa na imani na mimi na kwa kuendelea kuniamini niendelee kumsaidia kazi katika majukumu yake mengi aliyonayo katika mkoa huu wa Manyara. Tumekuwa tukiona mabadiliko yakifanyika kila wakati mara kwa mara, lakini bado nimeendelea kuwepo kufanya kazi. Hii inaonyesha Mheshimiwa Rais bado ana imani kubwa na mimi, na mimi ninaomba kumwaminisha kwamba imani aliyonayo kwangu nitaendelea kuitunza na kuilinda, na nitafanya kazi kwa bidii, maarifa na uwezo wangu wote kuhakikisha kwamba tunafikisha kile ambacho Watanzania wanatamani kukiona kupitia maono ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Tuna imani naye Kwini.
Mwaka mmoja sio mdogo, lakini katika uongozi tangu nimepata teuzi na miaka mitatu sasa, lakini kwa mwaka mmoja kukaa sehemu siku 365 si siku chache, ni nyingi. Kipekee niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Manyara. Tangu nimefika Manyara wamekuwa wakarimu na wema sana kwangu, watulivu na wasikivu, kiasi kwamba wamefanya utendaji wangu wa kazi umekuwa mwepesi. Kwa hiyo tutaona kwamba kazi zimefanyika nyingi, miradi imetekelezeka mingi, vitu vizuri vimefanyika vingi. Si mimi. Mimi nimekaa tu pale mbele, nimetangulia na wenzangu wanafuata nyuma, lakini wanajua kunyosha mstari. Pale ninapokanyaga na wenyewe ndipo sehemu wanapokanyaga. Matokeo yake tunafika safari wote tukiwa tuko salama na vitu vikiwa viko sawa sawa. Naendelea kuwaomba tena wananchi wa mkoa wa Manyara, endeleeni kuwa na imani na serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi, serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke katika historia ya nchi yetu.
Umeona mkuu wa mkoa eh?
Na ndugu sasa wako Manyara, Wamasai wenzangu, Wabarbaig wenzangu, Wairaki wenzangu, Wahadzabe wenzangu, na wapenda. Mungu awabariki sana na nawashukuru sana kwa surprise hii ya leo. Kwa kweli mmenimaliza nguvu kabisa, na ndio maana leo nimeamka sijisikii hata kula kula. Kumbe kuna vyakula vyakula huku mbele vinakuja. Mungu awabariki na wapenda sana, asanteni sana.